Magazeti tulionayo katika uchambuzi wa vichwa vya habari ni gazeti la Habari Leo. Nasema kwamba waziri mkuu akatisha ziara ni kufuatia kifo cha mkurugenzi wa halmashauri wilaya Maswa Deogratias Kagenzi, ambapo picha yake inaonyesha hapo kilichotokea juzi usiku. Chadema Monduli wa mkubali Magufuli, wasema anafanya kazi nzuri ya kurejesha heshima, wasimamisha watatu ardhi kwa ufisadi wa milioni 700, wataka Temesa Arusha kumulikwa gharama zake. Mawaziri watatu kutatua mipaka ya Simiyu Serengeti ni agizo la waziri mkuu kuondoa kero ya ardhi. Serikali yachunguza kampuni ya Spincon. Gazeti la Tanzania Daima anasema kwamba Januari mtegoni, kashfa ya ufisadi mtandaoni ni baada ya kutajwa kupokea fedha kusaidia zabuni ya bandari Bagamoyo. Amtaja Mitaliano aliyekuwa mpenzi wa dada yake kujaribu kumchafua. Mwamvita Makamba ataka kaka yake kumweka kando katika mzozo wake. Na vile vile Mbowe afunguka umeya da, Magufuli halipi kodi asema Zitto, amtaka atangaze mali zake na madeni yake, asema anaunga mkono tumbua majipu. Lakini habari hiyo utaipata zaidi ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele asema kwamba Ikulu yavunja ukimya sakata la umeya da, na vile vile mkurugenzi afariki siku moja kabla ya Majaliwa kumkagua. Gazeti la Jambo Leo ukurasa wa mbele nasema kwamba Ukawa wawasha moto uchaguzi Zanzibar. Na vile vile gazeti la Zanzibar Leo nasema kwamba wana CCM msichokozeke, asema Dr. Shein. ZEC yataka majina ya mawakala. DPP huchunguza kesi kabla ya kufikishwa mahakamani. Mmiliki wa ghorofa la Kilimani kizungumkuti. Tuangalie gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nasema kwamba siasa laini basi, yasema Chadema. Mbowe yasema CCM inatumia dola kuua upinzani, asema utawala wa Rais Magufuli sasa unataka mapambano. Mkurugenzi afa kabla ya ziara ya waziri mkuu. Goli la mkono laandaliwa da. Gazeti la Mzalendo nasema kwamba ulipuaji wa maskani ya CCM Kisonge, Dr. Shein achachamaa, awaagiza polisi kuwasaka wahusika kila kona, awataka wana CCM wasikubali kuchokozeka, aahidi ulinzi imara wakati wa uchaguzi wa marudio. Na vile vile Majaliwa awapa kazi maalum mawaziri watatu, serikali yawaonya watumishi wa afya. Mtazamaji, sasa tuangalie gazeti la The Guardian ambalo huandikwa kwa lugha ya Kiingereza, nasema kwamba tahadhari yatolewa kwa wanaotumia dawa za kupunguza miili, hazijathibitishwa kitaalam na zina uwezo wa kuleta madhara kwa watumiaji. Ukawa wateua kikosi kazi cha kufuatilia sakata la uchaguzi wa umea Dar es Salaam. Na vile vile mwanajeshi mstaafu atoa mbinu jinsi ya kupambana na ujambazi. Tuangalie gazeti la Sunday News ukurasa wa mbele nasema kwamba licha ya idadi ya watu wanaokatwa miguu kuna kusababishwa na ajali za pikipiki kuongezeka, ajali za pikipiki zaongezeka maradufu. Na vile vile serikali kuipa nguvu matumizi ya reli ya Tanga Kilimanjaro. Polisi wanadiplomasia watetea usambazwaji wa mbwa kunusa madawa ya kulevya. Na sasa tuangalie kurasa za nyuma upande wa burudani na michezo. Naanza na gazeti hili la Sunday News Sports, nasema kwamba Yanga Azam wagawana maumivu ya draw ya 2-2, kisababishi cha kifo cha Bob Christina aliyekuwa mtoto wa marehemu Whitney Houston cha bainika. Na vile vile Arsenal pungufu wa draw na Spurs iliyokuwa kamili. Tuangalie gazeti la The Guardian upande wa michezo, nasema kwamba Boko anusuru Azam kwenye mechi ya Yanga ambapo walitoka sare ya bao 2-2. Mwanariadha wa kimataifa wa Tanzania sasa aelekeza macho yake kwenye mashindano ya Olimpiki yatakayofanyika huko Rio, Brazil. Tuangalie gazeti la Mzalendo ukurasa wa michezo, mechi ya kishindo Azam Yanga zatwana jasho, Simba kuivaa Mbeya City leo, Jay-Z Beyonce hapa kaliki.
Gazeti la Tanzania Daima nasema kwamba kwa kimataifa heshima. Tuangalie gazeti la Zanzibar Leo, nasema Boko aiokoa Azam, Yanga yabakia kileleni, wanawake tushiriki michezo, asema Mhagama. Gazeti la Jambo Leo michezo, Yanga Azam heshima, na vilevile Simba kurejea kileleni, hilo ni swali. Nipashe yasema kwamba Yanga Azam zashindwa kutengua kitendawili, Arsenal pungufu waikamata Spurs, Twiga Stars waanika visingizio kibao. Gazeti la Mtanzania nasema kwamba Yanga Azam za kabana ko, na vilevile JKU yana sarada za SC Villa kombe la shirikisho. Tuangalie gazeti la Habari Leo nasema kwamba Boko avuruga chereko Yanga, Arsenal waiduaza Tottenham EPL. Na sasa mtazamaji, tuangalie magazeti ya burudani na michezo. Naanza na gazeti la Sports Leo ukurasa wa mbele nasema kwamba Niyonzima awapa Yanga CD udhaifu wa APR, hesabu Simba safi kileleni, Yanga sare ya Yanga na Azam yawaweka patam. Tugeuzie kurasa za nyuma, gazeti linasema kwamba Arsenal Tottenham hakuna mbabe. Gazeti la Dimba ukurasa wa mbele nasema kwamba du wanazali Pluijm asema Azam bahati yao sana. Pisha njia Simba ya hapa kukaa kileleni leo, ziara ya Dimba Santiago Hispania. Geuzie kurasa za nyuma, gazeti linasema kwamba chupu chupu Sanchez aiokoa Arsenal kuambulia kipigo. Tuangalie gazeti la Lete Raha ukurasa wa mbele nasema kwamba Yanga waikosa Azam, Simba washindwa wenyewe, Yanga waonywa kuhusu APR. Tugeuzie kurasa ya nyuma, gazeti linasema kwamba Arsenal Chelsea zabanwa, Ronaldo afanya mauaji huko Uhispania. Gazeti la The Sports ambalo tunahitimisha nalo nasema kwamba ni heshima Wenger afukuzwe Emirates Mason. Nasema kwamba bilionea aliyetoka kwenye maisha ya dhiki Kenya ni huyu hapa mwanamke anayeonyeshwa hapa katika ukurasa huu hapa mbele. Nasema kwamba Simba kuipiku Yanga leo, hilo ni swali. Tuhitimishe kwa kuangalia kurasa za nyuma za gazeti hili. Nasema kwamba mabadiliko, matumaini ya Manchester United kutinga ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao yameongezeka baada ya wachezaji wao majeruhi kuanza kurudi uwanjani, huku kocha Louis van Gaal akionekana kuwa na hamu zaidi sasa kuliko siku chache za nyuma alipoonekana kama mtu wa kutimuliwa.